Kama wanajikusanya wanataka kurudi tena kwenye game. Ni vitu gani ambavyo sisi tunaangalia movies, tunasoma vitu vingi sana ambavyo wenzetu wa mambele wameshavifanya. Ni vitu gani ambavyo industry yetu ya Bongo Movie ikifanya itarudi tena kwenye ramani pale? Yani itarudi hapo, kwa sababu kuna kipindi ishia kufanya vizuri ikapitia Great Depression. Sasa hivi ni kama wanajitafuta tena, wanajikunguta michanga, kuteleza sio kuanguka. Tunaamini watafanya vitu bora zaidi. Noe, wewe ni mtu ambaye unapenda sana movies, mzee, unafuatilia sana utaratibu wa movie na kuangaliaga sana unavyopakua nini na vitu kama hivyo. Vitu gani ambavyo unajifunza kwa wale wenzetu ambao nahisi viko mbele zaidi, ambapo kibongobongo vikifanyika kuna sehemu tutahatua tutapiga?
Kwanza tukubali tu kwamba Bongo Movie, amini wenzetu wako mbali zaidi kiteknolojia kuliko sisi, na ndio maana hata mama huwa anajaribu kuchukua watu kwenda nao nje ya mipaka ya Tanzania kwenda kujifunza baadhi ya vitu ambavyo vikija kibongobongo tunaweza tukavitendea haki tukapeleka movie zetu mbali huko kimataifa. Lakini sasa hivi unajua hatutengenezi sana movie, tunatengeneza series. Kwa hiyo sitaki kuwasemea sana, wao wana majibu sahihi ya nini ambacho wakichukue kule akilete hapa. Mimi naweza kasema labda wajifunze namna ya kugonganisha magari live live kama ambavyo wenzetu wanafanya. Kumbe sisi tu barabara zetu haziruhusu. Imagine unaigizia pale Buguruni na ule umati wa watu, afu unagonganisha pale magari. Bahati mbaya ikatokea watu wakafa kama ambavyo ilitokea kwa yule jamaa kutokea kwenye Fast and Furious. Inakuwaje? Sio, umeelewa? Kwa I'm pretty sure kuna vingi sana tutakuwa wamejifunza, lakini pia tuendelee kuwapongeza kwa sababu tulipokuwa na hapa tulipokuwa sasa hivi sio kazi nyepesi. Yaani wao pia wanabadilika kutokana na mifumo. Zamani walikuwa wanatengeneza movie na ndio zilikuwa zinauza. Nowadays ukitengeneza movie hamna mtu ananunua. Yaani ni wachache sana movie gani? Yaani tukae hapa tuangalie movie gani ilitengenezwa hivi karibuni na ikauza. Series peke yake. Kwa sababu pia sasa hivi channels nyingi zinahitaji series, mtu akae aangalie na vitu kaa hizo. So waendelee kupambana, waendelee kujifunza. Ziara ambazo mama huwa wanachukua kuwapeleka huko ambapo huwa wanaenda zisiwe for nothing, ziwe na matunda.